Mtu unakuwa good enough, unajituma, unajitoa mpaka unaona "Ah, hapana bwana, wanawake hawataki kufanya hiki, lakini mimi nafanya. Baby unapenda hii, baby unataka hii. Kwani mimi mamangu siwezi kumfanyia hivyo vitu? Au siwezi kujifanyia mimi mwenyewe? Sikumbuki mara mwisho kwenda saluni lini mimi. Sikumbuki kuonana na marafiki zangu kuongea nao chini lini. Ikitoka nje mtu anakupiga na kufungia. Hayo sio mapenzi. Kila nikiongea na mtu unatembea naye, afu mimi sio mtu wa hivyo. So labda nahisi hanijui, yani historia yangu pia shida. Afu imekuwa kama mimi ndo nabidi sasa. Nimekuwa nimetoka kwenye career, nimetoka kwenye kazi, nimekuwa namuaminisha yeye. I'm like this, baba, eh?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Haina noma. Yaani hapo atajua who's useless in this life. Nyie Instagram amkeni, watu mnaoniangalia hapa sijui elfu ngapi, mkamsaidie na hii corona na alikopita, mpe msaada, ni rahisi. Sijamfukuza kwangu, anapajua na cha kufanya anakijua, ni kuongea kuwa mstaarabu, kuwa chini. Kwani ni nini? Mbona mi naongea kistaarabu? Mama yangu yupo, kwa nini? Yani kuongea na mama yangu zombi? Tusimsikize mamangu nikamsikize nani? Nikusikize wewe? Kisa nimekutana nawe kisa sio Mtanzania wewe, nishakutana na vitamu na bado sijaona hata, yani sijui hata nafikiri, yani sijui, yani si naona kawaida. Alafu mimi sio muongeaji wa muda wote, na keep things, na nikiongea nimeongea, ndo naongea, yani ndo namwambia, na kama haelewi Kiswahili ata translate na atajitafuta. You should go find, yani angejienda kutafuta tu maisha. Maisha ni magumu sana. For the thing is try to do, yani maisha ni magumu sana. Yani unaweza, yani sijui, kuna muda unaweza ukakaa ukasema uko na mtu umekutana naye, lakini ni cycle. Yani kama mood swings too much, mood swings too much. Yani mtu unakuwa good enough, unajituma, unajitoa mpaka unaona "Ah, hapana bwana, wanawake hawataki kufanya hiki, lakini mimi nafanya. Baby unapenda hii, baby unataka hii. Kwani mimi mamangu siwezi kumfanyia hivyo vitu? Au siwezi kujifanyia mimi mwenyewe? Sikumbuki mara mwisho kwenda saluni lini mimi. Sikumbuki kuonana na marafiki zangu kuongea nao chini lini. Ikitoka nje mtu anakupiga na kufungia. Hayo sio mapenzi. Kila nikiongea na mtu unatembea naye, afu mimi sio mtu wa hivyo. So labda nahisi hanijui, yani historia yangu pia shida. Afu imekuwa kama mimi ndo nabidi sasa. Nimekuwa nimetoka kwenye career, nimetoka kwenye kazi, nimekuwa namuaminisha yeye. I'm like this, baba, eh? Can't. Yani hapana. Na quarantine hii maisha yamebadilika sana. Corona iko kila sehemu. Mimi mwenyewe nimejichokea. Na mtoto, yani pale hapo nishasusiwa vingi. Kansusie na nyumba yangu mwenyewe nimwambie rudi wewe, kisa kaposti kawaambia nyinyi nimemfukuza. Sina roho hiyo na sijawahi nisimfukuze miaka hiyo yote anaka tangu mmeanza kumjua. Sponsor by me. Sasa leo kwa nini nimfukuze? Sponsor by me imefeli au nini? Kama anaweza kujiendesha mwenyewe kwa nini? Mtu akishajua unampenda, umempa hadhi fulani, anataka eti kuwa baba. Baba kama mifuko sio baba, sio baba. Baba be baba when you are baba bro. Be okay, be yani unakuwa hata humble, una appreciate. Some bitches can keep on you, can still keep on you, lakini watu wanaona kama yeye ni rahisi. Huyo huyu mama, ni lazima. Yani ni by force, ni by to go. Jamani, hapana. Haiko hivyo. Sio lazima tununuliane chochote. Yani siwezi. Nauli gani tena Hamisa unani, yani sielewi. Baba kuya shogangu, baba hela, we baba baba baba, we unajiona we mwenyewe shogangu. Hapo hata maisha yako umeenda urudi nyuma, lakini watoto baba baba baba. Hakuna baba baba, baba sio juu juu. Kuna baba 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 tu, just baba. No. Baba just bla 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 kama bubu. Hapana, baba anaongea vinaongeleka. Mtu unajua kabisa haya mwenzangu Mungu hajamsaidia nini. Roho yako mtafute, mchukue mstiri Davito mdm, anahitaji sana msaada wako leo. Mfurahishiane, muonane. Yaani nikanitibua, siye kutibuka hivi. Mimi sio mshamba wa mapenzi. Tutamkumbuka sana.
Ila hiyo kumkumbuka daima ni kwetu, tutamkumbuka daima. Ndiyo, hata yani hiyo mimi sijui Hamisa kurudiana na mimi sielewi, sidhani. Yani hapana. Tulikofikia ni pabaya sana. Tumeanza vita tena vya Mojei muda huu. Sha move on, nishaacha, nimeacha matabaka na vitongoji, nirudi saizi nianze moja.
Waya unafika huko?
Eh?
Waya wapi wanafika huko? Wapi mama? Anabusti hivi, anabusti vipi?
Ah.
Au anachukua betri? Eh, ananibusti.
Yaani hata kama ikutakiwa kuachana ndo inabidi ndo tumeachana. Eh. Siwezi tena, nimechoka. Tunachezewa, kila mtu anachezewa mwenzangu. Utachezewa kwa muda wako, nachezewa kwa muda wangu, najielewa kwa muda wangu, utajielewa kwa muda wako. Mimi nikichezewa unapoteza nini? Mimi nawaambia tu kwa sababu yeye ndo kayaleta huku. Sikuwa na muda wala msingejua wala msingehisi hata simu msingejua kwani mnaninunulia. Nimewaambia tu ndo mahakama yangu ya mwisho, maana sitaki nianze kuchamba. Wengine mnataka kujifanya mnanichamba hapa. Mimi mwenyewe mdomo wangu sio mzima hata kidogo, tena nikiwa na mudi kama hii, tuheshimiane. Kwa mtu analeta hisia zake. Upo ziwa, upo nyonyo, hisia zangu zifike kwa watu wanaotaka kusikia. You need your time to shine, I got you bro. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye najielewa, ni mvumilivu, lakini hakuna kitu kwenye kinaruhusiwa kuvumilia kama akivumiliki. Mpo jamani? Kwa nimeshindwa, kama nimeshindwa sasa tusianze kunyoko nyoko nyoko. Tutachezewa. Nikichezewa kwenye kitobo chako cha dada yako au cha kwako cha mamako.
Eh.
Hamisa naye saizi sijui anawashwa. Nataka sijui kufanya nini. Mimi nimetibuka, tupo titio kwema kweo. Nimevurugwa tena, tamani kuchambana hata na sisimizi. Yaani nina hasira. Hey. Yaani mnaniona mimi. Jamani mbona mtaa zinawaka kama zinazima?
Anaibusti.
Tuzime. Kawashia wapi mwenye gari?
Njoo basi zima. Hapo tayari. Mbona iko?
Nenda, mimi nakupongeza sana, najua.
Nije?
Naelewa. Nimechoka, mnaanza kunikera, mnanicheka. Kwa hiyo mimi sasa unafurahia. Wewe leo wakucheka. Wewe shuga yangu wa kucheka, wa kuposti emoji za kicheko sana. Wewe wa kunicheka. Ah, mimi nataka kuonekana muda huu nizime taa vipi? We na hiyo mama zima.
Washa taa huko.
Eh, Hamisa kamsilimu Nigeria mumjui vizuri. Niwashe taa gani?
Haya wewe hapo hapo. Basi basi.
Ah, kucha maliza. Kupiga nini? Yaani siwezi kupiga starter na umri huu.
Piga basi.
Nataka kuanza kunidharau eh. Sasa kama na mawazo sijajipoteza akili yangu kweli. Mimi mtu mzima. Huu ndo ule dereva Uber siku mpaka nilipokuwa ninapigwa ninavutwa pale ndani na mikofi. Ewe kaka umeona mengi usinisemee.
Wala usijali.
Usinisemee mwenyewe nishajisemea kwa dunia. Mnataka nifanyaje?
Washe kabisa.
Mbona funguo hamna napiga starter na nini? Ah, me my car is push to start bro. End of the day hata kama I'm hard looking bitch but I have a good car though. Sasa hiyo kuyo. Hiyo ni sound ya nini? Ninyanyue nini? Niendeshe? Niache?
Sio peleka wapi?
Tawagonga, nishajichokea. Eh? Bora uwe malaya. Unajua mtu akikuita malaya kama hivi unavyoongea, sio official nani umecomment GIGY wewe malaya. Bora uwe malaya kweli. Inauma ukawa sio huyo malaya. Unakilinda kipele chako utake kukitumbua kimeiva usaa kibao. Unakana mtu kama unakana shemeji yako, unakana kakako, mnaheshimiana. Tunaheshimiana vipi? Tuheshimiane si ndugu, tumecheza wote kidedea wewe. Hapana. Eti hapana jamani, a a.
Na mbona
Mtu mwenye akili timamu anaelewa situation yangu. Hakuna kitu kinauma kama mapenzi yao yanahusu sana financial kuliko real love. That is very bad. Kwamba ukiwa una mbogo humo ndani unajiona mimi nimepungukiwa na kitu, una hela, unaombaomba, unawaomba washikaji, oya nisaidieni hivi. Deep inside unajua mimi hapa yani ningekuwa napiga mishe zangu nafanya vitu vingine iko hivi.
Unamfurahisha yeye, unaangalia ma situation ya sasa hivi yenyewe ama corona, mtu anaenda wapi, unajaribu kumkeep. Naacha nyumba yangu, natoka mimi naenda kulala kwa mtu, naenda kulala kwa mama na mtoto wangu yuko pale, yani mimi na Maila tunarudi tu kwa mama na nimepanga. Nalipa 600,000 kwa mwezi, mimi na kichaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.